Na sasa tuangazie mkoani Arusha. Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati, Askofu Dkt.Solomon Masangwa, amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kutunza mazingira ili nayo ya kutunze. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya kupanda miti katika maeneo yanayoizunguka shule ya Peace House High School inayomilikiwa na kanisa la KKKT, ikiwa ni siku ya mazingira katika shule hiyo, Askofu Dkt. Masangwa amesema kuwa kuna uhusiano mkubwa baina ya kutunza mazingira na uhifadhi wa viumbe vilivyopo kwenye mazingira hayo, na ndiyo maana shule hiyo imezingatia hilo na kutenga siku ya mazingira ili kuendeleza uhai katika maeneo ya shule hiyo.
Ni siku ya mazingira katika shule yetu ya Peace House. Kwa kweli kuna umuhimu sana wa kutunza mazingira. Waswahili wanaosema unasema kitunze kikutunze au kitunze kidumu. Tunafahamu uhusiano mkubwa uliopo kati ya kutunza mazingira na maisha ya mwanadamu na viumbe vyote. Kwa hiyo ndio maana leo tumezingatia hilo ili tuweze kuendeleza uhai katika maeneo ya shule yetu, lakini pia katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya taifa letu la Tanzania. Kwa kutunza mazingira na hasa kwa kuotesha miti, tunapata kivuli, tunapata mvua, tunapata matunda, tunapata nishati, tunapata mbao.
Mwalimu Nailejileji Zablon amesema kuwa shule hiyo imepata heshima kubwa ya kushiriki na askofu katika siku hiyo maalum ya mazingira na kuahidi kutunza uumbaji wa Mungu katika shule hiyo.
Nimeshirikiana pamoja na Baba Askofu kuadhimisha siku hii katika maeneo yetu ya shule kwa kuotesha miti. Tunaotesha miti kwa maana ya kuweka vizuri mazingira yetu, kwa sababu miti ni uhai. Kwa kuotesha miti tunapata oksijeni nzuri, tunapata mahali pazuri kwa wanafunzi kujisomea, lakini tunaweka mazingira yetu ya shule katika mazingira mazuri ya kujisomea na kufundishwa pia.
Na wanafunzi walioshiriki zoezi la utunzaji wa uumbaji wa Mungu wamesema wamefurahishwa na zoezi lililofanyika shuleni hapo.
Na leo ni katika shule yetu ni siku ya mazingira na tumepanda miti, na miti hii ina umuhimu mingi tu. Kwa mfano ina provide vivuli na pia ina provide mazingira ambayo ni supportive kwa mwanafunzi kusoma.
Tulivyoona Baba Askofu ameshiriki katika zoezi hili kupanda miti, na mti wake utakuwa kama ukumbusho kwetu sisi kwamba tutunze mazingira.